Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Moja ni kuhakikisha kuwa tunatafuta masoko ya kuwezesha bandari ya Mtwara kufanya kazi kikamilifu. Tumewekeza gati hii, umeona tumewekeza katika pavement na kama mnavyoona makaa ya mawe yanapakuliwa na kupakiwa katika gati hii. Kwa hiyo kama wizara tumewekeza TPA kuhakikisha kuwa bandari hii inanufaisha wafanyabiashara wa eneo hili, lakini pia Komoro, Zanzibar na ikiwezekana nchi jirani nazo zipate fursa ya kutumia bandari hii. Lakini la pili ambalo nimeona kuwa shehena inazidi, lakini pia kuna flowmeter. Kwa hiyo ni muhimu sana na kwa bandari kuhakikisha mapato ya nchi hayapotei, kwa sababu biashara inakuwa na hakuna sababu kwa nini tusiendelee kupata mapato zaidi. Kama nilivyosema awali, tukianza na Mbamba Bay, lengo kuu la wizara ni kuwezesha korido ya Mtwara kukua. Kwa hiyo katika korido kukua kuna mambo mengi. Moja, kujenga miundombinu ambayo tumeanza hapa, lakini kuna miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, lakini pia kuna bandari wezeshi kama ya Mbamba Bay. Kwa hiyo hilo liko katika feasibility study na liko katika mchakato ambao kama wizara tunalitambua, ambao litawezesha sasa Tanzania kuweza kuhudumia nchi jirani Malawi, lakini vile vile inawezekana pia kuhudumia Zambia kwa ukaribu. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu flow meter. Kama nilivyotembelea na kama nilivyoona, kuna vizuizi tumeendelea kuviweka, tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo ni sasa bandari, viongozi wa bandari wa mkoa lakini wa kitaifa kuhakikisha hamna ufujaji wowote, wafanyabiashara wasipate tabu yoyote. Lakini hili pia tu sio la bandari, ni ushirikiano wa vyombo mbalimbali, vyombo vya ulinzi na usalama wa mkoa, lakini pia na taasisi ambazo zote zinahusika na usalama wa mafuta na eneo letu la bandari.